Ya mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, ni siku nzuri kabisa, ni siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka nchini Tanzania, ambapo siku ya leo utapigwa mtanange wa dabi ya Kariakoo. E bwana, bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, nimekusogezea uchambuzi wa kikosi cha mnyama Simba Sports Club baada ya kukubali kuingia katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Bwana, mnyama Simba Sports Club atakwambia watakuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa kuweza kuhitimisha msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara, ligi ya NBC, ambapo tumeshuhudia matukio mengi kwelikweli. Moja ya tukio kubwa ni hili la dabi ya Kariakoo, ambapo siku ya leo ya tarehe 25 mchezo huo umepangwa kupigwa majira ya saa 11 za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Bwana, ukitazama kikosi cha mnyama Simba Sports Club kuelekea katika mchezo huu utaweza kuona ni kwa jinsi gani mnyama Simba Sports Club amejipanga vyema kuhakikisha anakuja kupambana na kutafuta alama tatu muhimu ambazo amekuwa akiziwinda, ambapo alama hizi zitaweza kuamua bingwa awe mnyama ama kuwa Yanga Sports Club. Sasa ukitazama kikosi ambapo kocha Fadlu Davids ameweza kuanzisha golini, amemweka golikipa Pimpin Kamara, lakini ukitazama safu ya mabeki ya ulinzi ni mabeki wanne ambapo ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Che Malone Fondoh pamoja na Chamou Karaboue. Ukitazama safu hii ya mabeki na jumla ya kikosi cha mnyama Simba Sports Club kilivyo, mchezo huu utachezwa kwa upande wa mnyama Simba Sports Club ataingia na 4-4-2 ambapo anakuwa na viungo watatu, viungo wanne, mabeki wanne, lakini pia washambuliaji wawili, na hii itaipa mnyama Simba Sports Club faida kubwa ya kuhakikisha anaweza kumaintain game na kuweza kucheza chini ya pressure ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Katika safu ya kiungo kuna mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora kabisa. Mchezaji huyu si mwingine ni Jean Charles Ahoua akiwa na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Yusufu Kagoma. Safu hiyo ya ushambuliaji inachezwa na wachezaji hao ambao nimekutajia, na ni wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora na kiwango ambacho kinaweza kufanya safu ya kiungo ya Yanga wasielewane. Katika safu ya ushambuliaji kuna Elia Mpanzu, Kibu Dennis Prosper, lakini pia namuona Steven Dense Mukwala striker ambaye amekuwa na performance bora pia, lakini amekuwa na kiwango kizuri katika swala zima la kumaliza nafasi ambazo zinatengenezwa na timu, yani ni finisher mzuri wa kuweka mpira nyavuni.